Kaunti ya Baringo, shughuli za kawaida zinaendelea. Takriban kilomita 26 kutoka mji wa Kabarnet ni kata ya Sacho alikozaliwa Daniel Toroitich Arap Moi mnamo Septemba tarehe 2 mwaka wa 1924.
Hiyo milima hiyo. Milima nini. Moi mwenyewe alizaliwa pale naitwa Kuriengwa. Pale uzaliwa milimani. Sio kwa milima, alikuwa anachunga naye mbuzi tu. Kuna shamba. Alikuwa hapa analima shamba hapo. Alikuwa anachunga mbuzi peke yake.
Daniel Toroitich alikuwa mtoto wa tano wa Mzee Kimoi Arap Chebii na Mama Kabon Chebii. Jina lake Toroitich likimaanisha kukaribisha mifugo nyumbani, jina alilopewa kwa sababu ya mifugo wengi aliokuwa nao babake.
Alafu anachunga mbuzi, alafu akapoteza mbuzi kidogo namna hii, akaambiwa aende masomo.
Safari yake ya masomo ilianza baada ya babake kufariki mnamo mwaka 1928. Alianzia masomo hapa shuleni Tandui, wakati huo ikiwa shule ya kimishonari. Ni mengi yaliyobadilika tangu enzi za jadi hadi sasa katika shule ya msingi ya Tandui, lakini kilichosalia ni mti ule ambao kwa kawaida unaonekana ni mti tu, lakini kwa wakazi wa hapa ni mti ambao unashikilia umuhimu sana unapoelezea safari ya elimu ya Mzee Moi. Mara nyingi Moi aliketi chini ya mti huu akisoma vitabu vyake katika juhudi za kutafuta elimu. Mnamo mwaka 1934 alielekea katika shule ya kimishonari ya Africa Inland Kabartonjo kabla ya kujiunga na shule ya serikali ya Kapsabet African mnamo mwaka 1942. Shule hiyo sasa inajulikana kama shule ya wavulana ya Kapsabet. Joseph Moi ambaye anafanana sana na Mzee Moi alikuwa mtoto mdogo Mzee Daniel Moi alipoanza shule, na sasa akiwa na umri wa miaka 86, Joseph hakumbuki mengi kuhusu uhusiano wake na rais mstaafu, lakini jambo ambalo hawezi kulisahau ni kuwa Moi alipenda sana masomo.
Kuja kwa ndugu yake anaitwa Tuitoek Toroitich Moi, Tuitoek Moi. Na kuja lala kwake wakati yeye anasoma. Nakuja lala sakafuni chini. Yeye mtu hapana, alikuwa ya strapu. Sisi tulikuwa very poor family tu. Nakuja lala kwa mzee, napatia sali, kula nano kale, akaenda masomo Kapsabet, akaenda Kapsabet. Napiga mguu kutoka hapa mpaka Kapsabet.
Kilomita kama 200 yeye ilikuwa anatembea. Anatembea akichoka analala kwa watu. Asubuhi anaamukia. Na kulikuwa na shida, hata wakati mwingine walikuwa na karanga mahindi na kuweka kwa mfuko. Akifika pale iko maji anakunywa.
Mzee Weldon Labat aliwahi kuwa chifu mkuu wakati wa utawala wa Moi, na anakumbuka wakati mmoja Mzee Moi alimpa hadithi kuhusu maisha yake.
Yeye mwenyewe aliniambia ati nilienda mpaka njiani, mzee mmoja akaona haya kabisa, akaniambia wewe chukua hii shilingi 200. Una shilingi mbili. Shilingi mbili siku hiyo ni kama 1000. Ilikuwa mingi. Akapatia 2 shilling. Sasa unaona alinunua Bible. Alinunua Bible kwa hiyo pesa. Akanunua Bible kusema kuliko kukula, wacha nitafute Mungu, nijue neno la Mungu.
Akikuja hapa yeye na iko na Bible yake, anasoma Bible peke yake. Naambia ndugu yake wacha nisome, alafu niendelee, wewe chunga mbuzi.
Ni kufuatia juhudi zake ambapo Daniel Toroitich Arap Moi alimaliza masomo ya shule ya upili na kisha mnamo mwaka 1945 akajiunga na chuo cha mafunzo ya walimu. Mzee Frederick Kimengich alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Moi wakati akipokea mafunzo chuoni Kapsabet. Moi alikuwa mwalimu wake kwa chini ya mwaka mmoja. Anatuonyesha stakabadhi zote tangu alipoanza kazi ya ualimu mnamo mwaka wa 1952.
Moi alikuwa mtu mwema kabisa.
Hakuweza kuficha furaha yake huku akitueleza mambo yalivyokuwa alipokuwa mwanafunzi wa Moi.
Alikuwa mwalimu ambaye inataka wanafunzi kujua Mungu. Mungu ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Alikuwa rafiki yangu kabisa. Alikuwa akinipenda kabisa. Kufanya hesabu, Kusaidia kuchanga, kutunga vitabu, na tena zaidi ni kufanya practical.
Hadi leo analikumbuka jambo moja ambalo halikumpendeza Mzee Moi.
Lakini hataki watu kusema uongo uongo. Nataka watu wajue kabisa na kuogopa Mungu.
Hatimaye Mzee Daniel Toroitich Arap Moi alimaliza mafunzo yake na kisha kuanza kazi katika shule ya serikali ya Tambach ambayo sasa inajulikana kama shule ya upili ya wavulana ya Tambach. Na kisha aliteuliwa kuwa mwalimu mkuu wa shule ya serikali ya Kabarnet ambayo sasa ni shule ya upili ya wavulana ya Kabarnet. Baadaye aliteuliwa kuwa naibu mwalimu mkuu katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Tambach.
Ndio vile niliona huyu mzee huyu, ilikuwa mimi naona wakati ilikuwa yeye anavaa stocking hii. Tukaambiwa ni mwalimu. Ilikuwa navaliwa stocking. Wena siku hiyo ilikuwa mtu nyeusi hapana takiwa kuvaa viatu au long.
Ilikuwa tu baada ya kufanya kazi chuoni humo kwa muda, Mzee Moi alijiunga na serikali. Ni malezi aliyopokea hapa katika kaunti ya Baringo tangu utotoni mwake hadi ujana wake yaliyochangia safari yake ya kuwa mwanasiasa shupavu na kiongozi kwa miaka 24 hapa nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, katika kaunti ya Baringo.